Mwanamume anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na wezi wa mifugo huko Yatya, kaunti ya Baringo. Wavamizi hao wanadaiwa kuiba mifugo zaidi ya 100 huku watu wawili wakiripotiwa kupotea. Mmoja wa wakazi, Charles Kiburet, anayepokea matibabu baada ya kujeruhiwa na wavamizi hao, anadai mifugo yake iliibwa na kupelekwa maeneo ya Tiaty. Iliripotiwa kuwa zaidi ya watu 20 waliuawa mwaka jana eneo hilo la Yatya. Baadhi ya viongozi katika eneo hilo sasa wanawataka polisi waingilie kati kuimarisha usalama na kurejesha mifugo walioibwa.
Kusikia hiyo risasi amesha nikoka mkono upande wa kulia. Nikajaribu kukwepa, nikaruka futi kitu kama futi 10, nikarecognize ya kwamba nimeumia. Nikawacha ng'ombe hapo, nikakimbia kwa kuokoa.
Our security agencies to act upon this insecurity issue once and for all.